Yanga ubora wake huu agusa achia twende kwao. Sawa, ni mlima mzito sana kwa Simba Sports Club. Simba hapa isipoangalia
Sipoangalia
mbio za ubingwa, matumaini yataanza kupotea hapa.
Simba
Mbio za ubingwa ligi kuu kwa igusa achia twende kwao, matumaini. Wale kwambia Simba inakaa kileleni pale miaka yote nani? Sio kweli. Simba haina sifa ya kukaa kileleni pale.
hawana sifa.
Nisikilize, Simba haina sifa ya kukaa pale kileleni. Ligi zinarejea Machi mosi, subiri uone hapa. Subiri uone. Simba haina sifa ya kukaa pale kileleni. Wenye sifa agusa achia twende kwao. Nisikilize. Nasema Simba, yani mwezi Machi hii, mwezi Machi mosi hii, ligi itakaporejea, labda itokee Yanga rudi kule kule alikotoka, lakini kama Yanga wataendelea hivi, ndio wenye sifa kukaa pale kileleni pale Young Africans, labda warudi kwa mishangazi tena.
Machi hiyo. Labda warudi kuvuruga.
Yanga wakirudi kwa mishangazi, wakirudi kwenye mamoshi tena, wakirudi tena kule, Simba tabaki kileleni. Lakini kama Yanga fomu yao ya gusa achia twende kwao ikae namna hii, itakuwa ni timu ambayo ina deserve kukaa kwenye msimamo wa ligi juu kabisa pale. Nisikie mimi ninachokwambia. Timu yenye wachezaji bora uwage na pepesuka. Gari ikiwaka imo. Gari ikiwaka imo. Na niwaambia, kwa hiki ninachokiona Simba inabidi wakamate haya maneno yangu. Kwa nini nakisema hicho kitu? Nasema hicho kitu, management ya Simba imekuwa ina hofu kubwa sana kuingia sokoni kwenda kuongeza wachezaji ambao ni bora ndani ya kikosi chao.
Sababu
Sawa? Nimesema Simba msimu huu kuchukua ubingwa inabidi iongeze watu haswa dirisha hili. Lakini mpaka dakika hii unaona kabisa kama watu hawana mpango. Unaposhindana na Yanga lazima ujue Yanga wana kikosi bora alafu ni kipana. Wewe una kikosi bora alafu sio kipana. Balaa hilo.
Siki mneno.
Nisikie balaa hilo unajua. Ndio maana nasema timu yenye sifa ya kukaa kileleni ni gusa achia twende kwao. Inaitwa Young Africans, mabingwa wa kihistoria mara 30. Young Africans ndiyo timu ambayo ina sifa ya kukaa kileleni pale. Hawa wengine ni mapambano ya utangulizi haya.
Ndo akina Simba.
Ni mapambano ya utangulizi. Umetaja wewe. Haya ni mapambano ya utangulizi. Timu yenye sifa ya kukaa pale juu. Si ndio? Unabisha, subiri mwezi Machi mpaka mwezi Aprili utaona.
Maneno yako hayo.
Nisikilize, mwezi Machi mpaka kufikia mwezi April pale. Si ndio? Mwezi wa pili, si ndio? Utakuja kuona, utakuja kusema hapa. Nipo hapa. Wewe njoo EFM. Nitakuja kukwambia nilisemaje. Kwa sababu hii ligi ikirejea hii, katika kitu ambacho kibaya zaidi, Simba ikitokea imeangusha alama mbili mbili zile za Yanga.
Ondoka nazo.
Sawa, kaondoka nazo. Na Yanga inavyoiona ikikuacha alama mbili hii, mtatafutana sana mjini hapa. Nakwambia mtasonya sana kwenye vituo vya mabasi.
Makani.
Nisikilize, hapa nazungumzia quality na class. Simba ina wachezaji wenye ubora lakini sio wengi. Yanga ina wachezaji wenye ubora alafu wengi. Katika kitu ambacho Simba alikuwa nacho kwenye mechi za mwanzo, si ndio? Ninaiona spirit ambayo Simba walikuwa nayo inahamia Yanga Afrika. Yaani spirit ambayo walikuwa nayo, slogan ya nguvu moja, slogan ya umoja ya Simba, ninaiona. Sawa? Hii imehamia Young Africans.
Yanga imemea huko.
Yaani kitakachokwenda kuamua haiki ninachokisema ni quality ya wachezaji.
Hiyo.
Una wachezaji bora wa daraja gani na ni wangapi? Akitoka Mpanzu anaingia nani? Wenzako akitoka Pacome anaingia Chama. Si matatizo ya mjini.
Vita vita.
Yaani unaona kabisa Maxi ambayo kimpeleka Simba hakuna mchezaji wa kumnyima namba. Ana injury ndani ya Young Africans na Young Africans inashinda.
Tena kwenye mechi ya kimataifa, acha mechi sasa mipango pango za ligi kuu hizi. Mechi za kimataifa. Mechi za kimataifa. Kila mmoja anajua value ya mashindano ya CAF. Achana hizi mechi zetu hizi. Hizi mechi zetu. Tunavumiliana tu. Acha mambo mengine yaendelee. Kuna muda unakuja hivi kipa kafungwaje? Hivi mwamuzi kwa ile offside ile. Lakini hayo mambo ni ngumu kuyaona AFCON. Amini kuyaona kwenye CAF ni ngumu sana. Ni ngumu sana. Yaani kuna muda unaona mwamuzi mfano kwenye mechi ya TP Mazembe na Yanga, unaona kuna sehemu mtu wa Yanga kaangushwa. Mwamuzi anakuambia twende baba, twende twende twende, lakini Bongo pia weka pale. Clement Mzize anakwenda kufunga, anakwenda kuequalize ile goli. Kuna mchezaji wa Mazembe akapewa mbavu na Ibra Baka, si ndio? Mwamuzi akasema twende. Ile ingekuwa Bongo ile. Ile ingekuwa Bongo. Sasa pale Bongo igeuze. Yanga anacheza mfano na timu nyingine au Simba timu nyingine. Alafu mchezaji wa Yanga akafanywa vile, wa Simba akafanywa vile, filimbi. Nisikilize, waamuzi wetu sisi wengi hawako fair kwenye mpira.
Acha.
Mimi ninakuelekeza hilo kweli na nisikilize, chuma cha Mjerumani. Waamuzi wetu, mechi za CAF ni mechi za kujifunza wao. Ni mechi za kujifunza wao, mipira inachezeshwaje, waamuzi wanachezeshaje mechi. Wajifunze ndio. Wewe filimbi filimbi nyingi netball bwana. Haiwezekani. Haiwezekani. Clement Mzize.
Tupe huyo.
Huyu bwana mdogo, mwanzo wakati umenioji nikasema natamani kuona mwendelezo wa Clement asiyekuwa na homa za vipindi.
Ndio.
Lakini so far mpaka dakika hii naweza nikasema kwamba huyu Clement Mzize, Clement Mzize mmoja, sawa.
Moja.
Unachukua Mukwala, unachukua Ateba. Clement huyu
Mmoja.
sasa unabisha nini shehe?
Hapo kile maneno yako hayo.
Nisikilize, Clement mmoja, Mukwala, Ateba, Awesu, Edwin Balua, Chasambi. Wangapi hao? Watano hao.
Tano hao.
Ndo Mzize.
Mzize mmoja.
Mzize mmoja, sawa. Sawa na watu watano. Edwin Balua, Awesu. Unabisha angalia goli la ligi ya mabingwa. Awesu, Edwin Balua, Mukwala, Ateba, si ndio?
Awesu.
Nani mwingine mmemsahau? Chasambi.
Afote bora.
Sasa kitendo cha Clement kufunga lile goli sio mara ya kwanza, kawapasua Dodoma goli kama lile, sawa. Lakini la Dodoma kipa kama alikuwa ametoka, lakini lile kipa toru kuliko makipa wote barani Afrika, Msenego yule ametunguliwa wakati uko pale pale, sawa. Rasmi chuma cha Mjerumani. Sasa ninaungana na bwana mdogo Ladack Chasambi kusema kwamba Young Africans ni timu ambayo ina malori modo kibao. Yes, malori modo ndo hawa kina Clement sasa hawa.
Kina Mzize.
She ndio kweli huo, naungana na Chasambi hapa kwamba lori modo wake yuko Young Africans ni hiki ambacho kimetokea jana. Na Young Africans kwenye mechi ambayo wameipasua TP Mazembe, binafsi kwa sababu Yanga inawakilisha nchi, mimi mwenyewe kama Mtanzania nimeona kabisa kwamba Young Africans imeliweka taifa sehemu salama kwenye mechi ya TP Mazembe na Young Africans, hata kama iko nafasi ya tatu kwenye kundi, hatujui mechi ya baadaye itakuwaje, lakini imeiweka Tanzania mikono sehemu salama. Na moja kati ya kitu ambacho kingine ni bora zaidi, hii Young Africa imeshinda magoli matatu katika muda ambao sio wa nyongeza za kudhulumiana. Imeshinda katika muda ambao mechi inaendelea. Tazama hawa watu wameshinda lakini hawajang'oa viti.
Ndio.
Tazama hawa watu wameshinda hawana utovu wa nidhamu. Na niwapongeze Young Africans kwa kutotaka kulipiza uhuni ambao ulifanyika Kongo. Hii ndio maana halisi ya timu kubwa Tanzania, Young Africans. Young Africans timu kubwa.
Wewe unasema
She hawajang'oa viti, hawajang'oa viti.
ndio ukubwa wao.
Yes, wasema hapana, mpira ni fair. Mpira ni fair. Yanga ameenda kucheza fair, fair kabisa.
Kwa sababu
Sisi hatutodili na mambo ya nje ya uwanja. Na nimpongeze Ally Kamwe, alisema Kwamba wao wanakwenda kuwapasua kwenye pitch, na ndicho ambacho kimekwenda kutokea. Na hii ndio maana halisi kwamba Young Africans ndiko kuna maroli modo kule. Young Africans, ninaungana na Chasambi.